My brother Bishop Victor, you are welcome.
Ndugu yangu Askofu Victor, karibu sana.
All bishops and reverends, ministers of the Lord, I welcome you in this session again.
Askofu wote, watumishi wa Mungu wote, nawakaribisha tena katika nafasi hii.
I'm Harrison Wesa,
Majina yake na hayo Harrison Wesa,
Bishop of Freedom Pentecostal Ministries,
askofu wa huduma huo pale Kakamega.
Kakamega. I'm here to be in this forum.
Nashukuru kuwa katika kongamano hili.
I thank God who has created this time for us.
Nataka kushukuru Mungu kwa yule ambaye amesababisha nafasi hii kwa sisi.
And I also want to thank our bishop, best bishop,
Na pia nataka kushukuru askofu wetu Victor, Askofu Victor,
Bishop Victor, for having such a wonderful united.
ya kuwa na hali ya moyo wa kuunganisha.
It's not easy the way you know,
Sio rahisi vile mnavyojua,
but God has used him
lakini Mungu amemtumikia
to bring ministers together,
ili apate kuleta wahuduma pamoja,
because we are used to be in our places
kwa sababu tumezoea kuwa katika maeneo yetu ya huduma
where we feel that we are doing the right thing
ambapo tunaona kwamba tunafanya vitu ambavyo ni vyema,
and others are not doing the right thing.
lakini wengine tena hawafanyi vitu ambavyo viko sawa sawa.
But we thank God, as we unite,
Lakini tunashukuru Mungu vile tunapokuja pamoja
then we shall have to come to know the truth,
tutapata kupata kujua ukweli,
and the truth shall set us free,
na neno la kweli litatufanya kuwa huru, na tutakuwa huru kabisa kabisa.
and we shall be free indeed. Praise the living God.
Bwana asifiwe sana.
So I have this privilege to meet all of you.
Mimi nimepata nafasi hii ya kupata kukongamana nanyi pamoja,
I could not have met you
sio ya kwamba tu nimekutana na nyinyi,
if man of God could not have this vision.
singeweza kukutana na nyinyi kama mtumishi wa Mungu hangekuwa na maono kama haya.
So let us appreciate God because of the servant of God.
Wacha tumpigie Bwana kwa sababu ya mtumishi wa Mungu.
And we want to believe through this unity, God is going to change our land.
Na nataka kuamini kupitia kwa umoja huu Mungu anaenda kubadilisha maeneo yetu ama shamba zetu,
And Kenya ministers will not be the same.
na wahuduma wa Kenya hawatabaki jinsi walivyo,
And every person will have to know his position.
na kila mmoja atapata nafasi kujua nafasi yake,
And we shall walk on the right way,
na tutapata kutembea kwa njia sambamba ili tupate kumfurahisha Mungu wetu Mwokozi.
pleasing our Almighty God. Praise the living God name.
Bwana asifiwe.
I want to read from the book of 1 Samuel, Kings,
Nataka kusoma katika kitabu cha kwanza cha Wafalme
chapter number 7.
sura ya 7,
I will read only two verses.
na tutapata kusoma tu zile nambari ya 2,
That is verse 3 and verse 4.
mstari wa 3 na wa 4.
The Bible says,
Biblia inasema
First Kings, Second Kings,
Wafalme wa Pili,
Second Kings chapter number 7,
Wafalme wa Pili sura ya 7
verse 3 and verse 4.
mstari wa 3 na wa 4.
The Bible says, and there were four laborers men
Biblia inasema walikuwa na wafanyikazi wanne
at the entering of the gate,
katika maingilio pa mlango,
and said one to another,
na wakaambiana wenyewe kwa wenyewe,
why sit we here until we die?
kwa nini twakaa hivi hapa hadi tukufe?
If we say we will enter into the city, then the famine is in the city,
Na tukisema ya kwamba tutaingia katika mji na njaa iwe katika mji na tupate kukufa pale, na tukikaa hapa na pia tutakufa.
and we shall die there. And if we sit here, we die also. But therefore come and let us fall onto the host of the Syrians.
Sasa hivyo mwakuje ili tupate kuangukia ile jeshi la Syria,
If they save us alive, We shall live.
kama watatuokoa tuwe Tutaishi, na kama watatuua tutakufa pia pia.
And if they kill us, we shall die also. Father God, I want to thank you because of the reading of the word.
Mungu nakushukuru kwa sababu ya usomaji wa neno.
Be with us as we share
Kuwa nasi tunaposhiriki katika hali ya mstari huu kwa jina la Yesu.
through these lines. In Jesus' name. Somebody say amen.
Tutasema amen.
I want to speak a little bit on the subject of coming out of your comfort season.
Nataka niongee juu ya wewe kutoka katika maeneo yako ya raha.
The Bible says there were four lepers sitting at the gate,
Biblia inasema walikuwa na wafanyikazi wanne walipokuwa wakikaa katika malangoni,
and there were famine in their country.
na kulikuwa na njaa katika mji huo.
So these people were there, just sitting, and they knew either two
Kwa hivyo watu hawa wanne walikuwa pale wakiwa wametulia kabisa, na walijua mambo mawili,
Syrians
aidha Waasiria ama njaa ingeliweza kuwamaliza.
or famine is going to kill them. So these people were in that comfort zone.
Kwa hivyo watu hawa wakawa mahali pao pa starehe, lakini maandiko yanasema walifika kiwango wakaamua kuondoka na kuenda.
But the Bible says they reached a time they decided to leave and go. They made a decision.
Walifanya uamuzi, tukikwisha keti hapa njaa itatumaliza, tukienda mahali pale Waasiria watatumaliza bado.
If we stay here, famine is going to kill us. If we go there, the Syrians are also going to kill us. So they said, we better go.
Kwa hivyo wakaamua ni tuende tukufie kwa mikono ya Waasiria,
If those people are going to set us alive,
iwapo watatuachilia tuishi tena tutaishi, wakiamua kutumaliza kwa hivyo tutakufa pia.
we shall be alive. If they will kill us, then we shall die also. So they made a decision to go.
Wakafanya uamuzi wa kuondoka.
Hallelujah.
Amen.
Many times, as pastors, as bishops, as leaders of the churches, we are just dwelling in our comfort areas.
Mara mingi kama wachungaji, kama maaskofu, kama viongozi wa makanisa, tumekuja tulia mahali petu pa starehe,
We don't have that chance to decide to go to see what other people are doing.
hatupate nafasi ya kufanya uamuzi wa kuondoka kwenda kwenye kile watu wengine wanaamini.
But I want to thank God because of this organization,
Ningelipenda kushukuru Mungu kwa warsha hii
which is going to make us to come out from our comfort zone so that we can dip in into the Word of God.
ambayo inatufanya tuondoke mahali petu pa starehe ili tuweze kuingia ndani ya neno la Mungu, na tukizama kwenye neno la Mungu hautabakia sawia tena.
And when we dip in the Word of God, we shall never be the same. Hallelujah.
Amen.
Because the Bible says, when these people left,
Kwa maana maandiko yanasema wakati watu hao waliondoka,
I thank God because of the first speaker
nashukuru Mungu kwa maana mnenaji wa kwanza
who was speaking about the hero.
alikuwa anaongea kuhusu shujaa.
People were looking at that man as a useless guy.
Walikuwa wanamtazama kama mtu ambaye ni failure ama ameshindwa,
But God was looking at him as a hero.
lakini Mungu alimtazama kama shujaa.
If we come out from our comfort zone, then we are going to be heroes.
Tukitoka mahali pa starehe petu tunafanyika shujaa.
Hallelujah.
Amen.
Nairobi will never be the same
Nairobi hatasalia vile tena, ni kwa sababu ya neno lake Mungu.
because of the word of God. Because God is going to use us mightily.
Ni kwa maana Mungu atatutumia vizuri.
When these people were going, the Bible says, God made their steps
Walipokuwa wanaondoka, maandiko yanasema Mungu akafanya miguu yao
to be like chariots.
ikakanyaga kama wanajeshi wengi.
When they were walking, they were shaking like chariots.
Walipokuwa wanatembea, walikuwa wanatingiza kama magari ya vita, na wale wakatambua
Then the Syrians realized that the king of Israel has hired people to come to kill us.
ya kwamba mfalme wa Israeli amekuja chukua wanajeshi waje wakaweza kumaliza.
So they ran away from their camp.
Wakatoroka mbio kwa kambi yao.
And when they ran away from their camps, this is where these four men got a chance to enter into their tent.
Walipokimbia kutoka kwa kambi yao, na hapo ndipo jamaa wanne walipata nafasi ya kuvamia kwenye kambi yao,
And there were plenty of food.
na kukawa na chakula kingi mno.
Clap for the Lord Jesus Christ.
Pigia Bwana sadaka makofi iliyo nzuri.
There were plenty of food.
Kulikuwa na chakula kingi.
So when you decide to come up from your comfort zone,
Unapofanya maamuzi ya kutoka mahali pa